Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya interview ambazo zimeenda viral kinoma noma ni interview ambayo ilifanyiwa Duvan. Yes, Duvan kama unavyojua ni mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania na anazidi kufanya vizuri. Maudhui mengi ambayo huwa anafanya au vichekesho vingi ambavyo Duvan huwa anavifanya ni vya vinavyohusiana na vya kike, yani kuanzia mavazi na pia mambo ambayo huwa wanafanya wanawake. So kupitia interview ambayo alifanya rafiki yake wa Duvan ambaye anafahamika kwa jina la Othman Njaidi. Huyu ni mwanamitindo kutoka hapa nchini Tanzania. Alikuwa anahojiwa na moja online media na akaweza kufunguka mambo mengi kwa Duvan na huyu mtu anayefahamika Nasma Hassan Athmani ambaye anafahamika kama Nana Dolly. Huyu ni mwanamitindo kutoka nchini Tanzania, lakini pia ni balozi katika kampuni ya Yami Diapers TZ. Katika upande wa Instagram ana zaidi ya followers 795,000. So inaonekana ni mtu ambaye anafuatiliwa sana ukilinganisha na mamodo wengine kutoka nchini Tanzania. Ni moja na ni miongoni naye anayefuatiliwa sana, lakini ameweza kufunguka mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona hiyo interview ambaye Duvan, ambaye kuona interview ambaye rafiki yake Duvan ambaye anafahamika kwa jina la Othman Njaidi ambaye alifanyiwa kupitia na online TV, aliweza kusema mambo mengi. Moja ya kitu ambacho alikiongea ni mahusiano yaliyopo kati ya Duvan na Nana Dolly, kuwa Duvan na Nana Dolly ni wapenzi na wana zaidi ya miaka 2 kwenye mahusiano. So Nana Dolly ameamua kuja ku clear the air kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutema nyongo hapa. Akaanza kwa kuandika kuwa nye vitoto sikilizeni, hakuna nina identity nayo katika kati yenu wote wawili, watoto wadogo hamna adabu na dada zenu, vitoto hata kunyonya hamjaacha, mnatupiana mpira wa kudeti, mnawezaje? Othman akamtaja hapa Othman Njaidi, Duvan, acheni mara moja, la sivyo mtapokea barua kutoka kwa mwanasheria wangu. Shenzi kabisa. Ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaonya Duvan pamoja na Othman kwa waache tabia yao ya kusambaza au kusambaza taarifa ambazo ni za uongo kuwa wapo kwenye mahusiano wakati hawapo kwenye mahusiano. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. See me at the next time.